SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mada hii iliyo mbele yetu hapa inasemaje? Utimilifu wa maisha ya mwanadamu ni mada makini ambayo nimewahi kulifundisha hili somo mara moja tu mahali fulani, na natamani unapokuwa ukinisikiliza jioni hii ya leo unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ninakwenda kushughulika na mgogoro ambao unatesa watu wengi sana katika hatua za kuamini juu ya huyu Mungu na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na vile anavyotenda kazi ndani yetu. Kumekuwa na changamoto na ni kati ya mafundisho ambayo yamepotoshwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Anasema, je, mwanadamu anayo maisha mangapi? Swali hilo. Mwanadamu anayo maisha mangapi? Si unaona sasa na nyinyi mnaanza kuprocess the brain. Okay, it has to run through your brain then it comes out. Sasa nyie it is only running through your brain and it is not coming out. Sasa mwanadamu anayo maisha mangapi? Wako watu wanaosema mwanadamu ana maisha mawili, wengine matatu, wengine mengi mengi. Na nilipokuwa nikisoma katika zile nchi za wenzetu, Wahindi wanaamini kwamba mwanadamu anapokufa anaweza kuzaliwa katika kitu kingine, na hivyo wao hawaziki, wanachoma, na yale majivu wanayaweza katumia kupanda maybe mti, na wakaamini wamehamisha roho ya mtu yule aliyekufa na sasa inaishi katika mti huo, na ule mti unavyoendelea kukua wanaanza kufanya ibada eneo hilo. Kwa hiyo mti unakuwa ni Mungu anayeabudiwa, na ukiukata umeua Mungu wa mtu, utapata tabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, na wanaamini mwanadamu anaweza kuzaliwa kitu chochote. Kwa hiyo wao katika maisha yao hawezi kumpiga let's say mbwa, jiwe tu mtaani, njiwa au chochote hovyo, kwa sababu anaamini utakapokufa waweza wewe kuzaliwa kama mbwa au kazaliwa kama kunguru au njiwa. Kwa hiyo hivyo vitu kwao, hata ndege ni wachache unaweza kukuta wanaenda kuua ndege. Wanaamini ni ancestors ambao wamekufa zamani, sasa wamezaliwa katika maumbo hayo. Unapowatendea hivyo unakomesha tena uhai wao. Sasa watakapozaliwa tena sijui watazaliwa katika kitu gani. Kwa hiyo wanaamini kwamba wewe ukikitendea kiumbe kingine vibaya, utakapokufa, utakapozaliwa, utatendewa na wewe nini jamani? Vibaya. Lakini ndivyo wanavyojaribu. Sasa wako watu wanaoamini kwamba mwanadamu ana maisha zaidi ya moja, na wengine wanasema mwanadamu ana maisha ya mwili huu, lakini akifa anakwenda kuanza maisha mapya kwa namna nyingine ya tofauti. Kwa hiyo ni kana kwamba mwanadamu hawezi kufa milele, kwa sababu anapokufa anakwenda kuanza kuishi upya. Kama umewahi kusikia maneno hayo, nipungie mkono wako namna hii. Nimekutana na watu pale maili mbili, ukiwa unaelekea maili mbili kuna makaburi yako pale. Siku moja nikiwa na mchungaji Sangawe namsindikiza nyumbani, tukapita, wakati narudi napitia makaburini, nikakutana na watu wamezunguka makaburi, wamepanga mishumaa, wameweka maua, wanafanya ibada, wamefumba macho. Padri, nafikiri ni padri au ni katekista au ni nani yule askofu, alikuwa ananyunyiza maji na wengine wanaitikia viitikio vya ibada. Wanafanya ibada juu ya nini? Ya kaburi. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini mwanadamu huyo anaishi mahali pengine katika namna nyingine ya tofauti, hivyo anakwenda kumwomba. Kwa hiyo yule unapokwenda kumwomba kwa jina lake pale na kumtaja, huoni kana kwamba huyo mfu amefanywa kuwa kana kwamba ni Mungu, na sasa amepewa ka uwezo fulani kwamba anachoweza kukafanya, lakini alipokuwa hai hakuweza kufanya nini? Kufanya. Lakini anapokufa kuna nguvu fulani anakuwa nayo na uwezo fulani wa kufanya vitu ambavyo wakati akiwa hai hakuwa na uwezo wa kuvifanya. Hii dhana inatoka wapi? Umewahi kusikia maisha ya roho na maisha ya mwili? Kwamba mwili unaishia hapo lakini roho inaendelea kufanya nini? Maisha aina mbili, na wengine wamewahi kusema mengi. Kama wanyama wana maisha mangapi? Je, paka ana maisha mangapi? Niliwahi kufanya utafiti kwenye watafiti wanaojaribu kuongelea maisha ya paka. Wengine wanasema paka ana maisha 9 tu. Wengine wanasema anayo 7, anayo 7, anayo 7. Sasa wewe umewahi kusikia wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa paka ana roho nyingi hafi. Wengine wanasema ana roho ngumu. Ana roho nini? Ngumu. Wangapi wamewahi kusikia maneno hayo? Safi sana. Kumbe ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sasa je, ni ukweli paka ana maisha mengi au roho yake ni ngumu haitoki kirahisi? Au ni kitu gani kilichoko ndani yake tofauti? Kuna wanaosema kwamba je, mwanadamu ana maisha mangapi? Mwanadamu ana maisha ya 20 mpaka 35. Lakini kuna wengine wanaamini ana maisha 200 mpaka 250 mwanadamu. Kuna wanaosema kuwa mwanadamu ana maisha moja tu katika mwili huu, lakini roho yake haiwezi kufa, inaishi na maisha mengi mengi zaidi. Je, Biblia inasemaje juu ya maisha na roho ya mwanadamu? Nani ni roho na sio mwili? Hili swali natamani ulitafakari sana unapokuwa ukisikiza somo hili. Wako viumbe walioumbwa ni roho na sio nini? Mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nani ni roho na sio mwili? Angalia majibu haya. Wa kwanza ni nani huyo? Mungu ni roho. Sasa hana mwili wa damu na nyama kama ulionao mimi na wewe. Jamani, tuliangalia wiki hii, tuliongea habari hizo kidogo. Kama unanielewa nipungie mkono namna hii. Anasema Yohana 4 fungu la 25, la 24 anasema Mungu ni kitu gani wapendwa? Ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika nini? Roho na. Sasa leo siongelei kweli, naongelea habari ya nini? Ya roho. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mungu ni roho. Hana mwili wenye damu na nyama kama ulivyo wewe na nani? Na mimi. Kama umeelewa mpaka hapo sema amina. Nani mwingine ni roho? Yesu Kristo. Basi angalia Wakorintho wa pili 3:17 na hadi 18, anasema basi Bwana ndiye nani? Unakumbuka wale watu tulikuwa tukijaribu jana kuangalia, wanasema si unaona Bwana iliyotumika imetumika ni herufi gani? B kubwa, alafu hizi ni nini? Kwa hiyo huyu anayeongelewa hapo ni nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye nini? Yeye ndiye. Sasa unaambiwa si unaona Biblia imesema? Lakini tumeona pia Mungu naye ni nani? Ni roho. Kwa hiyo Yesu ukiambiwa ni roho, kwani unashangaa? Jamani unashangaa? Jamani unashangaa? Sababu Mungu mwenyewe ni nini? Sasa Yesu akiwa roho unashangaa nini? Kama unanielewa nipungie mkono wako namna hii sasa. Asante sana. Lakini alipo roho wa Bwana, hapo ndipo penye nini? Uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji au kiambaza au kitambaa, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfanano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa nani? Kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo kumbe na sisi tunakusudiwa kubadilishwa kufanana na Kristo aliye Roho. Kama unanielewa sema amina. Kama umeelewa vizuri sema amina kubwa kidogo. Angalia. Kumbe sio Yesu tu, lakini pia hata malaika nao ni nini? Jamani, malaika nao ni nini? Ni roho. Waebrania 1:14 anasema malaika ni nini ila kitu gani? Roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu Baba ni nini? Mwana, Roho Mtakatifu ndio roho, malaika roho. Na sisi tunakusudiwa kuwa tunaelekea mahali fulani. Kwa Kwa sababu tunapaswa kubadilishwa kufanana. Utukufu hata nini jamani? Utukufu. Kama mpaka hapo umeelewa, nipungie mkono wako namna hii. Mwambie Yesu asante. Sikiliza sasa, anasema malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea nini? Wokovu. Zaburi 104 fungu la 4 anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo. Biblia ya Kiswahili imesema hivyo, lakini mimi ningelefasiri ningesema kuwafanya kuwa upepo au wind. Ni kama wind. Huwafanya malaika zake kuwa kama wind, upepo au roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza ametumia neno wind. Tafasiri nyingine inasema kuwafanya kama upepo au pepo. Ndiko jina pepo lilikotokea. Na wengine mengi sina muda kueleza sana hilo. Na watumishi wake kuwa kitu gani? Moto wa miale. Sasa niulize swali. Hivi roho unaweza kumshika hivi? Malaika unaweza kumshika hivi eh? Inawezekana kumshika hivi? Ngoja tuende vizuri. Anasema nimeweka King James Version, anavyotafasiri anasema who maketh his angels spirits. His ministers a flaming fire. A spirits. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. King James Version ameiweka vizuri sana. Ameweka vizuri sana ambayo mimi ninaikubali. Kwa hiyo kumbe hata malaika ni roho, they are just spirits. Roho ikoje sasa? Roho ikoje? Roho ikoje? Luka 24 fungu la 33. Yesu anatoa majibu. Unakumbuka Yesu alipofufuka tu, alipowatokea wanafunzi wake akawaambia maneno haya: tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho, spirits, haina haina mwili na nini na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo roho anapoongelea ule mwili wa roho anasema hauna mwili, hauna mifupa. Kwa ufupi, hauna damu na nyama, hauna mifupa kama tulivyo sisi. Yesu anapotokea kwa wanafunzi anawaambia sikilizeni, roho haina mwili wala haina nini jamani? Mifupa, kama nilivyo mimi, hivyo mimi ni yule yule niliyefufuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaanza kunielewa sema amina. Alafu nipungie mkono wako namna hii. Safi sana. Sasa je, mwanadamu yeye aliumbwaje? Unajua mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee sana, namna ya tofauti. Kuna namna walivyoumbwa malaika. Hivi niulize swali. Ni lile fungu nafikiri sitalisoma, sikuliweka hapa. Anasema upepo unapovuma kuna mtu anayeweza kuuona. Jamani, kuna mtu anayeweza kuuona upepo? Lakini tutajuaje kwamba upepo umepita? Tutaona matokeo. Kama kuna miti utaona inafanya nini? Inayumba. Kama kuna majani yanapepea, alafu na utasikia ukipulizwa, unajua kwamba upepo umefanya nini? Umepita. Anasema hivyo hivyo ndivyo Roho wa Mungu atendavyo kazi. Hakuna anayeweza kumuona, lakini tutashuhudia kwa matendo yake anayoyatenda katika miili yetu, katika maisha yetu. Tunaweza kushuhudia namna hiyo. Sasa je, mtu yeye aliumbwaje? Mtu wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 47. Hili fungu ninalipenda sana wapendwa. Anasema mtu wa kwanza atoka katika nini? Maana yake mavumbini. Mtu wa kwanza anatoka mavumbini, naye huyo anaitwa nani? Adam. Sikiliza, ni wa udongo. Lakini mtu wa pili atoka wapi? Naye ni nani huyo?
Ni Yesu Kristo ambaye ni roho. Kama unanielewa sema amina. Jamani, kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Mtu wa pili ni Yesu Kristo anayetoka wapi? Mbinguni. Hawa wawili wana tofauti. Wa kwanza ni wa udongo, wa pili ametoka mbinguni. Wakorintho wa kwanza 15:45 anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adam wa mwisho ni kitu gani hiyo jamani? Ni roho yenye kufanya nini? Kuhuisha. Sasa hapo watu wanakuambia wewe kaa vizuri, hakuna Roho Mtakatifu kama nafsi. Bali huyo Yesu ndiye nani? Huyo Yesu ndiye nani jamani? Ndiye roho. Of course Yesu ni roho. Alipotoka mbinguni, alipokuwa mbinguni hakuwa na mwili wenye mifupa na nyama na damu. Huu aliupata alipozaliwa na mwanamke mwanadamu. Kama unanielewa sema amina. Na ndio maana lazima atuambie alitoka wapi ili kutusaidia kuelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama umenielewa nipungie mkono wako namna hii. Kuna mahali ninaelekea na somo hili. Aha, mwanadamu tunajua aliumbwaje. Bwana Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akampulizia puani nini? Pumzi ya uhai. Alafu mtu akawa kitu gani? Nafsi hai. Mwanzo 2 fungu la 7. Kwa hiyo ardhi jumlisha pumzi unampata kiumbe hai, nafsi hai. Lakini kwa viumbe watakatifu, hata na mimi sijui formula waliumbwaje. Wewe unajua malaika waliumbwaje? Nani anayejua hapa kwamba walikujaje kuwa viumbe hai? Sababu na wao ni viumbe vivyo nini? Vivyo hai. Hata na mimi sijui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalau kwa mwanadamu tunajua kwamba ni ardhi au mavumbi ya ardhi kujumlisha pumzi ya uhai akawa kiumbe nini? Hai au nafsi hai. Jamani, kama unaelewa sema amina. Lakini kifo ni kinyume cha uumbaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokufa anarudi nini? Zaburi, ninasoma fungu hili la Zaburi hapa 146 fungu la 4. Binadamu akitoa pumzi yake ya mwisho anarudi mavumbini alimotoka, na hapo mipango yake yote hutoweka. Kuna hii Biblia ilitafasiri ambayo nimeipenda tafasiri yake. Fungu hilo hilo inaitwa ni Kiswahili cha mwaka 2015 contemporary. Hawa jamaa wanasema hivi, roho yao itokapo hurudia mavumbini. Sasa hiyo roho ni kitu gani? Ukirifana hilo fungu la hapo juu, hiyo roho ni kitu gani? Ni pumzi. Kwa hiyo pumzi inapomtoka mtu anarudi wapi? Mavumbini. Sasa najua kwa wale ambao ndio wanasikia hili somo kwa mara ya kwanza juu ya habari ya pumzi ya uhai na roho na nini, inaweza ikawachanganya. Na bahati mbaya sitakuwa na muda wa kuanza kulifasiri somo hili kwenye original language, kwenye Kigiriki na Kiebrania. Lakini nimekwambia tu hivyo na unielewe, na ukichunguza zaidi utafahamu neno pumzi kwa Kigiriki na neno roho kwa Kigiriki na Kiebrania ina maana ya kitu kile kile tunapoongelea habari ya uhai alionao mwanadamu ndani yake. Sasa nasema wengine wanaposoma hili fungu wanasema si unaona? Kwa hiyo kuna karoho fulani kako, lakini huyu anatuambia ni pumzi. Inapomtoka puani, inapomtoka ile pumzi ya mwisho anakufa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda pale Benjamin, sasa sijui nina muda wa kusimulia hichi kisa au niendelee na somo. Ngoja niendelee kwanza mbele. Tutakutana nacho mbele huko labda. Kwa maana Mithali 3:19 mpaka 20. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu mwingine. Naam, wote wanayo pumzi. Alafu anasema au roho moja. Kwa hiyo kama mwanadamu akifa anaenda mbinguni, Ile pumzi inaenda mbinguni au roho inakwenda mbinguni, ya mnyama yenyewe inakwenda wapi? Unapochinja kuku unamla au ng'ombe, anapotoa pumzi yake ya mwisho tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwa hiyo kwa sababu Biblia inasema linalomtukia mnyama ndio linalomtukia nani? Wakati unapoongelea habari ya kufa. Anasema wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili, wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini wanafanya nini? Wanarudi tena. Kama unanielewa sema amina. Tunataka kuchunguza hivi, hii roho ambayo inaongelewa ni kitu gani kwa mwanadamu katika habari ya pumzi ya uhai, na anapoongelea roho iliyo hai, nafsi hai, kiumbe hai, ni jambo hilo hilo, lakini there is an extra, there is something else. Unakumbuka kisa cha Kora? Niko interested kusoma maneno haya kwa sababu ya muda. Nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, Ewe Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja afanye dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Of course Mungu ndiyo Mungu mwenye roho za wenye mwili. Sasa je, hizi roho anazozizungumzia ni karoho fulani ambako kako hai, mwili unapokufa afu kenyewe kanaendelea kuishi? Ina maana kama ndivyo hivyo, tutakubaliana kwamba mwanadamu hana maisha moja, mwanadamu ana zaidi ya maisha. Yeah, is that biblical? Jamani, Biblia inasema mwanadamu ana maisha zaidi ya moja? Hakuna. Jamani, kama tunaelewana sema amina. Aha. Wakorintho wa kwanza 6:19 mpaka 20 katika Biblia ya tafasiri habari njema anasema je hivi: je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize hivi. Huu mwili ulipofinyangwa kutoka katika mavumbi ya ardhi, ulikuwa ni mwili wenye damu na nyama na pumzi ya uhai. Tafasiri nyingine inasema ni roho ya uhai. Jamani, naeleweka vizuri? Ambayo ndio hiyo hiyo pumzi ya nini? Ya uhai. Na huyu mwanadamu ndani yake kuna roho inayopaswa kuingia na kukaa. Na Wakorintho Paulo anasema miili yetu inapaswa kuwa hekalu la Roho nani? Mtakatifu. Au miili yetu usipokuwa makini itakuwa ni hekalu za roho za mashetani. Lakini kila mtu anayenisikiliza lazima kuna roho inayofanya makao ndani ya mwili huo. Haiwezekani mwanadamu aliyeumbwa kutoka katika udongo mwenye damu na nyama mwili wake ukakaa empty. Haiwezekani. Haitatokea ukapiga hatua mwili wako uko wazi. Lazima uwe makao. Sasa makao ya nani? Je, ni roho za mashetani au ni Roho Mtakatifu? Nani anayefanya uchaguzi? Ni wewe ndiye unayeamua kuruhusu roho ipi ikae ndani yako. Kama naeleweka sema amina. Jamani, kama umeelewa sema amina. Kama umeelewa vizuri sema amina. Yohana 3 fungu la 3:6 anasema hivi: kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni roho. Ni mwili, ni mwili. Na kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Kama unaelewa mpaka hapo sema amina. Na kwenda taratibu. Wakorintho wa kwanza 15:44 anasema hivi: hupandwa mwili wa asili kwanza. Yaani huo ndio unaotangulia. Mwili wa asili huu ndio unaopandwa kwanza. Alafu mwili wa roho unakujaje? Anasema hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Hili somo gumu kidogo eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa kuna mwili wa asili, uko pia mwili wa nini? Wa roho. Lakini nasema hupandwa mwili wa asili. Hivi mwili wa asili unapandwa wapi? Tunaupanda wapi mwili wa asili ili ufufuliwe mwili wa roho? Of course ni katika zoezi moja tu, nalo linaitwa ubatizo. Kama umeelewa sema amina. Kila anayenitazama hapa, kama ulibatizwa ubatizo wa Biblia, ndani yako Roho wa Mungu anapaswa kuishi. Kama umeelewa sema amina. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kila aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Biblia haibahatishi. Lakini asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Kama unaelewa sema amina. Sasa huu mwili wa asili huu mwanzo unakuwa hivyo. Roho wa Mungu anajitahidi atuongoze ili tufikie maamuzi ya kumruhusu, ili miili yetu iwe hekalu, aingie akae pamoja na sisi, atusaidie katika maisha yetu na changamoto zetu za maisha yetu yote. Lakini kumbuka, mapepo na majini yako mawindoni. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye, anatafuta mtu wa kufanya nini? Kummeza. Majini na mapepo, light kama hapo ulipokaa ungalifunuliwa macho ukaona majini, ukawaona na malaika watakatifu wanavyopambana kukuokoa na kupambana juu ya roho yako, juu ya vile unavyoamini. Wapendwa, usingelitoka kwenye hiki chumba. Na kama ungelikuwa ni hostel, usingetoka hata nje ya mlango. Na hata hicho chumba kingelikuwa ni kikubwa sana. Ungeenda kwenye kona moja ukajibanza pale. Wakikwambia bwana muda wa chakula, unasema hapa siondoki. Kwa sababu umelishuhudia pambano linalopiganwa katika ulimwengu wa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni hii. Majini na mapepo yakimuingia mtu yanataka kumtawala, yanakwenda kwenye mishipa ya mtu ya fahamu na yanataka kumuongoza yanavyotaka yenyewe, na hayamwachi mwanadamu akafanya maamuzi yake mwenyewe. Lakini sio kazi ya Roho Mtakatifu. Roho anapoingia anasema huyo mtu yuko huru, na palipo na Roho wa Mungu hapo pana uhuru. Anakupa nafasi ya kufanya maamuzi yako mwenyewe. Mchagueni Roho Mtakatifu katika maisha yenu. Kama unanielewa sema amina kubwa. Ninampenda Yesu na amenitoa mbali. Wapendwa, katika maisha yetu sisi ya kila siku kuna vita vikali vinavyoendelea kupiganwa. Roho wa Mungu anapoingia katika maisha yako, anabaki kuwa mshauri, kiongozi. Anakuambia, mwanangu, mwanangu, kwa nini usifanye hivi tena? Anakuuliza, si umelisikia neno la Mungu, kwa nini usiliamini? Kwa nini usiatoe maisha yako kwa Yesu? Yaani yeye anakukumbusha, anakuelekeza yale mazuri mema yenye faida na manufaa kwenye maisha yako. Kama wewe ni mtu wa maombi, unajua kabisa kama una mahusiano, unajua kabisa uliye naye ni sahihi au sio sahihi. Hauhitaji hata mchungaji kukushauri, kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo linalokusumbua, ukitulia na kumsikiliza Roho Mtakatifu, unaweza usitafute hata mshauri. Anaongea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho anafanya nini? Anaongea. Lakini yakishaingia yale majamaa, kwanza yatakachokifanya, la kwanza, yanafunga mishipa yako ya hamu ya kulisoma neno la Mungu. Kwa sababu kila unapolisoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako, anaendelea kuongea. Kila unapokuja kwenye mahubiri na vipindi vya dini kama hivi, Roho anazidi kufanya nini? Kuongea. Sasa hapo yanashindwa. Sasa yanachokifanya ni nini? Yanatawala ufahamu wako, nguvu yako ya kulisoma neno la Mungu, kudumu katika kweli, kwa sababu wanaomwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Usidumu katika kweli. Alafu akifanikiwa zoezi hilo la kwanza, wanakwenda zoezi la pili. Zoezi la pili ni kukukatisha mawasiliano yako na Baba yako aliye mbinguni. Yanakuzuia usiombe. Na ndio maana utajikuta unapopiga magoti unaanza kuomba, huchukui dakika moja mawazo yamehama, yanaanza kuwaza mambo ya dunia.
Hudumu kwenye maombi hata kwa dakika moja au mbili. Kama sio mambo ya dunia, afu unashangaa, hivi si nimepiga magoti naomba? Nini kinatokea? Ukijikuta unafikia hatua za namna hiyo, uko kwenye danger, uko kwenye hatari, uko kwenye hatari. Alafu kama unavyodumu kuomba, unasikia kuna pumzi na kujaa na jaziba, alafu unajikuta unaanza kuhema juu juu kama mtu aliyetoka kukimbia mchaka mchaka. Na wakati umepiga magoti unafanya nini? Unaomba. Uko kwenye hatari. Ndio kazi zao wanazozifanya. Lengo lao ni kukatisha usidumu kuendelea kuomba. Yanakuondoa katika uwepo wa kudumu katika kumwomba nani? Mungu aliye hai. Kwa hiyo wakifanikiwa kukunyima nafasi ya kuongea na Baba yako aliye mbinguni, yakakunyima nafasi ya kuchungulia neno la Mungu, yataanza kukunyima nafasi ya kuja kwenye ibada. Wakati wa kuja kwenye ibada ukifika, unajikuta una mambo mengine yanayoibuka. Ndio mchumba anataka kukutoa out. Wakati wa kuja kwenye ibada unapofikia tu ule muda, ndio mambo mengine yanaibuka, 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 yanaibuka. Unajikuta muda wa ibada umekwisha na umepita, you are empty. Na hapo yanashangilia, nasema ndio. Na light kama ungelifunguliwa macho ukaona, ungeaona yakiwazomea malaika watakatifu. Yanasema ndio mmekuja kumpigania huyu. Hapa tutaona malaika wa Mungu wanafanya kazi ya ziada. Na sina muda, nafikiri kesho nitaiweka hii quotation hapa. Anasema mwisho wa kunukuu kwa malaika watakatifu katika hali hiyo, malaika watatumwa kukulinda tu ili majini na mapepo yasikuue, yasiguse roho yako, yasiguse uhai wako, yasiondoe pumzi yako ya mwisho. Ndio nguvu ya Mungu inashuka, malaika wanashuka, wanakulinda. Alafu Roho Mtakatifu anaendelea kukusihi taratibu, lakini kwa upole, taratibu, kwa mwenza, hili ulifanya sio zuri, hili matokeo yake ni haya, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Yenyewe anasema kwani wewe jipe raha. Hebu kumbuka jinsi ulivyofurahia pale. Unataka kuikosa tena ile raha, alafu inakuonyesha kana kwamba ni fursa, ukiikosa umepata hasara katika maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyofanya. Lakini sasa mtu anapofikia hatua anasema enough is enough, anayatoa maisha yake kwa Yesu. Alafu anakwenda anasema nimemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninahitaji kubatizwa. Anasema hapo hapo vita vinakuwa vikali, kwa sababu yanajua yanakwenda kumpoteza huyu mtu, na nguvu ya Mungu itashuka kwa huyo mtu aliyoyatoa maisha kwa Yesu. Roho atafanya makao ndani ya huyo mtu na hayana kitu kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 15:46 anasema lakini mara nyingi hautangulii ule mwili wa roho kwanza, bali ule wa asili. Baadaye huja ule mwili wa roho kwa anaye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 36:26 na 27 anasema nami, Mungu anatoa ahadi kwa wale wanaohitaji, anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Maana yake ni uumbwaji upya, na akizungumzia moyo anazungumzia tabia, kwa sababu tabia inakaa moyoni, na moyoni sio huu moyo unaodunda, ni intellectual. Mungu anataka kukuumba upya ili ule uchafu wote ulio katika ubongo wako, intellect yako airudishe, ili kiu yako na ibada yako na kumwabudu Mungu kwako ambako unakutamani kukamilike. Sio moyo mpya tu, anasema nami nitatia roho mpya ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kufanya nini? Na kuzitenda. Kesho tutaendelea hapa tunakoishia leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uelewe hii. Roho wa Mungu yuko kazini.
Usiku huu wa leo, hata sasa anapita katika moyo wa mtu fulani na anakukumbusha maisha yako na anakuonyesha njia. Anachokitamani ni uyatoe maisha yako kikamilifu kwa Yesu. Kuna mtu hapa, yawezekana ni mahusiano yanamnyima uhusiano na Mungu. Inawezekana mwingine ni maisha magumu yanamnyima uhusiano wake na Mungu. Kuna mwingine ni starehe za dunia hii, anaona kana kwamba anazihitaji sana kuliko kumhitaji huyo Mungu. Kuna mwingine bado ni urembo, uzuri, uhandsome wake unamnyima fursa Roho Mtakatifu asifanye kitu katika maisha yake. Kuna mwingine ni maisha yake ya kila siku. Yawezekana wakati mwingine ni wazazi, ni ndugu, ni marafiki, washawishi, washauri ambao wamefanikiwa kukutoa katika kweli ili Roho afanye kazi. Ubatizo wa mwisho niliofanya mwezi uliopita pale Ilazo, akaja binti mmoja. Mambo yote yalikuwa shwari. Wabatizo wamejipanga, wanasubiri nifike nibadilishe nguo ili tuanze kazi ya kubatiza. Nilipofika tu nikashusha gari, nikapaki gari, nikashusha begi langu la nguo, nikaingia sehemu ya kubadilishia nguo. Ghafla nikasikia yule binti akaanza kupiga kelele. Akasema, huyu ni wa kwetu, hawezi kutuacha. Tumemtumikia na tumemtumikisha kwa muda mrefu sana, hawezi kwenda kwa Yesu, huyu ni wa kwetu. Anasema Roho wa Mungu kaa mbali naye, hapa tumetawala sisi. Yule binti akawa anapiga kelele kwa nguvu, wakamchukua wakamzungusha nyuma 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 ya kanisa. Nikabadilisha nguo nikaenda nikawaambia kwamba Bwana, kwa sababu amekuja kisimani kwa akili zake, kwa mguso wa Roho Mtakatifu atabatizwa leo. Yakasema kwa kweli habatizwi huyu mtu. Mimi nikasema kwa jina la Yesu anabatizwa. Yakapiga kelele tena. Nikawaambia sasa, ili mjue anabatizwa, mimi ninakwenda kuanza kubatiza, na huyu ninambatiza leo ni wa Yesu, ameyatoa maisha yake kwa Yesu, hamna kitu kwake, mmekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia, kabla sijaingia kwenye maji, wazee wa kanisa wakamuinua wakasema, twende, utakwenda kubatizwa. Akaja pale kisimani, yanamvaa yanataka kumpiga chini, lakini amesimama. Nikamfuata nikamwambia, sasa binti, sikiliza nikwambie, unanisikia? Akatikisa kichwa kwamba nasikia. Nikasema kwa sababu ananisikia na anaufahamu, nikamwambia sasa anza kuomba kimoyomoyo, mwambie Yesu, maisha yangu nimeyatoa kwako, uliniahidi Roho wako Mtakatifu ataniongoza, aingie sasa na nipokee leo ninapojitoa kwako kwa njia ya ubatizo. Alipokuwa anadumu kuomba vile, anapiga kelele, anadumu kuomba, anadumu kuomba, anadumu kuomba, anadumu kuomba. Ghafla yakapiga kelele moja ya mwisho yakasema, tumekwisha, majeshi ya Mungu aliye hai yameshuka, nguvu na uwezo wa Mungu umeshuka. Ndipo yakaondoka kwa ghafla. Yule binti nilimbatiza siku ile, na mpaka tunavyoongea hivi yuko ndani ya kanisa. Alikuwa ni Muislamu. Akaniambia, mchungaji, niliacha chuo, nilikuwa mwanafunzi wa chuo pale CBE, na ni majini mapepo yalinifanya nikaacha, sikujua hivyo. Kila biashara, kila mwanaume niliyekuwa nikikutana naye anakuja na nia anataka kunioa, hatufiki mwisho, tunaachana. Alafu ananiambia nimemtukana na sikumbuki nimemtukana. Nikamwambia iliyokuwa inamtukana sio wewe, ni majini, kwa sababu yanatawala ufahamu wako. Kwa hiyo maisha yake yakawa miserable, yakawa magumu na hayana direction. Lakini alipotoka kwenye kisima cha ubatizo, jioni kesho yake anaambia mchungaji, now I see the purpose of my life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mrefu sikuona hivi na ninajiona nimechelewa, lakini najipa matumaini. Nikamwambia wakati wa Bwana ulikuwa haujafika, sasa ndiyo umefika kwa ajili ya maisha yako. Ninaongea hivi kwa sababu ninajua kuna mtu hapa Roho wa Mungu anazungumza ndani ya moyo wake. Kabla ya kufunga makambi haya, Jumamosi kutakuwa na ubatizo mkubwa.
Wa watu walioyatoa maisha yao kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo, Mungu Baba wa milele, na atabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ushindi katika maisha yako ni hakika. Ikiwa katikati yetu kuna mtu anasema ninayatoa maisha yangu kwa Yesu, kwa hii nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu aiwekayo ndani yangu mara ajapo tu na kuniongoza, kwa sababu alipo Roho Mtakatifu hapo pana uhuru, na huo uhuru ndio unaoutafuta. Jioni hii ya leo sitafunga mpaka nimekuombea wewe. Tembea na uje hapa mbele. Utatembea, utakuja hapa mbele. Wakati wengine tukiwa tumesimama, wengine wote tusimame, lakini huyo mtu natamani kumwombea hapa. Wapendwa, ni maamuzi yatakayobadilisha historia ya maisha yako, na nataka kukuahidi kwamba hutajuta sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, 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 sitarudi. Tunapokwenda kuimba beti la pili, ninakuomba utembee ikiwa ni maamuzi yako kumpa Yesu maisha yako. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, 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 sitarudi. Hata wazazi wakiniacha na marafiki wakiniacha, na marafiki wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Utanyoosha mkono wako ikiwa unamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ninapokuwa nikiomba, tuombe. Baba Mungu mwema, umeiona mikono yetu iliyonyooshwa ni ishara kuonyesha kwamba tunahitaji msaada wako. Umetuahidi nguvu maradufu ndani yetu ya ushindi wa dhambi, ya kutuongoza katika maisha salama na ya kutuweka huru kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Nguvu hiyo ikatushukie sasa na tukawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ikiwa katikati yetu Yesu kuna nguvu nyingine za giza zinatawala katika maisha ya mtu fulani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hekalu hilo takatifu, mwili huo ukaachiliwe sasa, ili akawe makao ya Roho wa Mungu atakayedumu katika maisha ya mtu huyo sasa na hata milele. Katika kutano hili, Roho wako aendelee kuongea na watu wako ili wakukiri na kuyatoa maisha yako kikamilifu. Usiku huu wa leo najiweka wakfu mbele zako pamoja na kutano hili lote.
Tuhudumie kutuelekeza macho yetu mbinguni na utuokoe, kwa sababu ni ahadi yako. Tupatie usiku mzuri wenye utulivu na baraka zako zikawe juu yetu. Tukutanishe tena kesho kwa ibada nyingine tena kama hii. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.